Na mtazamaji, imekuwa ni mwaka 2017, kumekuwepo na matukio kadha wa kadha, lakini muhimu sana ni kuweza kufahamu kuhusiana na siasa za Pwani, na huwezi kusema siasa za Pwani bila kumtaja gavana wa kaunti Mombasa. Wengi wanamfahamu kama Gavana 001. Nipo naye hapa, basi tuanze kuanza mazungumzo haya. Karibu gavana.
Nashukuru, my brother Francis Mtalaki.
Niambie sasa, I say ndio ananiita jina la kwangu.
Safi.
Sasa tuzungumze kuhusu siasa za mwaka huu. Mwaka umekuwa kama namna gani?
Well, mwaka huu siasa zimekuwa moto moto. Ya kueleweka kwa sababu umekuwa mwaka wa campaign. Sisi kupigiwa kura, and we'll also remember tumekuwa na kura za kurudiwa za urais. So umekuwa mwaka wa moto wa kisiasa, na sisi pia kama wapwani ni mwaka ambaye tumeamua we want to navigate direction ambaye itapeleka ajenda yetu kama jimbo la Pwani na kushikana na wengine. So umekuwa mwaka wa moto moto kisiasa.
Ukisonga labda tunaweza kuzungumzia kuhusiana na wewe haswa, hususan kwamba mwaka huu unaweza kusema ni kipi ambacho labda kimeweza kuwa unaweza kusema kwamba ndicho cha furaha zaidi ama your highest moments.
Well, mwaka huu umekuwa wa kisiasa a great challenge kwa sababu unajua ukiwa na agenda ya kisiasa, like for example, mimi nilivyokuwa napiga kampeni yangu, nilikuwa napiga kampeni ya county, at the same time kampeni ya kitaifa, hoping we will be able to create some positive synergy baina ya national government na county government going forward so that we transform maisha ya watu ambayo tulikuwa tunataka kuyabadilisha. Of course that did not go well as we had anticipated. Matarajio ama matarajio yetu sivyo yalivyokuwa katika mwaka huu. So to be very honest, we are not yet in a position to say tunataka kusherehekea. Bado kazi kubwa iko ambayo inahitajika ifanyike kwenda mbele.
Sawa, pia na kuna mambo masuala mengine ambayo yameweza kufanyika mwaka huu. Kuna uhusiano pia wakati mwingine na serikali ya kitaifa ukakwenda katika njia panda. Labda hizi ndio low moments zako, manake kuna umepitia mengi mwaka huu.
Sana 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 sana, lakini by the way, sina majuto. It is a position that I strongly believe in. Nilikuwa naiamini pale na mpaka leo bado naamini njia ya ama misimamo fulani ya kisiasa na ya kimaisha. For example, hii challenges ambayo tumekuwa nazo kuhusu utenda ama kutenda kazi wa serikali ya kitaifa vis-a-vis mahitaji yetu. We will continue to say that. Hizo ni conversations ambazo hatuwezi kuacha kwa sababu it may not be very pleasing to others, lakini mimi niko na majukumu ya kutetea watu wa Mombasa, kuwawakilisha na kuwatumikia na kuboresha maisha yao kama kiongozi wa kaunti hii, na generally jimbo lote la Pwani linahusiana kimajambo na hata kisiasa, so tunaungana kuangalia kwamba ile ajenda ya Pwani, immaterial of who is in position, inasukumwa.
Tutarajie nini sasa? Maanake mwaka ndio huu unakamilika, mwaka 2018 utakapobisha hodi, viongozi kama wewe wengi watakuwa wanataraji kwamba msukumo wako utakuwa ni kivipi kisiasa, yale mambo umeyapanga ni yapi?
Tutapanga mambo. Unajua what, let me tell you, reform is a conversation that will always continue. Unajua mambo yana evolve in a different way. Dynamics zinabadilika hapa na pale every other time. So it is important that the conversations of the moment, zile ambazo zinahitaji mambo ya saa hiyo, ziendelee, na sisi tutaendeleza agenda yetu. Expectations ni kwamba challenges will be greater this time, but of course tumechaguliwa ku try and circumvent challenges ambazo zitatu face. Tutaendelea kufanya msukumo. We are talking of secession. Secession, and people think it is a simple discussion. We have said, and where they're getting it wrong ni kwamba we have not woken up to say we are seceding. No, we are saying we need a consultative process ya kuhusisha washikadau wote kwamba this is a conversation we want to have, kwamba tunataka tuone mabadiliko.
Sisi we feel we have been left out, we feel marginalized. Someone may argue now we have devolution, but it is not to the expectations of the people and us as leaders. In the way revenues are disbursed, in the formula, the division of revenue formula, and the expectations. We had hoped this country itakuwa na devolution, whereas national government and county governments share resources equally, 50-50, 50% stays in the national government and 50% goes to the county governments, so that we can have meaningful development. Hayo hayajatokea. So me, I'll not shy away from saying, yes, kuna ugatuzi, lakini sio ule ambao tuliutaka. Na vile vile, if you have counties ambaye mpaka leo wanalia disbursement ya August, tunamaliza December, it's a great challenge. So you can't ignore such conversations. Ndio tunasema kwamba tutayazungumza. By the way, you'll be surprised. We'll even invite the national government at some point.
Wakuja hapa.
Kwa hiyo mambo ya secession in the consultative process, tutaalika kila mtu mpaka wawakilishi wao, tuwaambie we feel we want to secede on this basis. Sheria inasema nini? We must also not forget our history, the factors kwa historia zimetupeleka vipi, why are we here, and what needs to be done kubadilisha haya mambo.
Rais alikuwa hapa juzi akasema hili si swala labda wa pwani unapaswa kulizungumzia, na maswala ni mengine yanapaswa labda kuona ni vipi kama viongozi mnapaswa kumumunya mengine kama ni rasilimali zije. Maoni yako ni yapi?
Well, you see, the point is, in a democracy kama hii yetu, nobody can tell me what to say and what not to say. First, let's agree kwamba hakuna namna mtu anaweza kuambia sema hii na useme hii. Mimi nitasema yale ambayo naona yana wagusa watu ambaye nawawakilisha kwanza. Two, it will only be wise for any leader outside us who are picking this discussion, the leaders that are at the center stage of the conversation on secession, outside us, wale wengine, the good thing or the easier thing or the smart thing to do is to ask us why. Ask us why. But if you warn us, it won't help anybody. We will continue with the agenda.
Na labda kuna wakati tunazungumza kuhusiana na masuala ya pwani ambayo labda ndio yamekuwa yakizungumzwa sana mwaka 2017. Kuna swala la bandari ya Mombasa na kama vile feri. Ni mambo ambayo labda wakazi wa pwani wanahisi labda mgao unaotoka pale hauendi kwenye rasilimali.
Let me say this. Mimi nilisema hapa kwamba wanahamisha utenda kazi wa bandari. And they made a mockery hapa. Every time walikuwa na kejele. But it is only last week when the program ya kuhamisha port operations has been launched by the president. Juzi alikuwa hapo Embakasi, and then at the same time he inspected the tunnel of the second phase of SGR ambaye inaenda Naivasha. In fact, those two projects were either done either the same day or moja baada ya siku ya pili, where the president went and said now containers will be cleared from Nairobi, isn't it? Now he even went ahead na aka inspect phase 2 of SGR, which will now take cargo to Naivasha. And that is what we've been saying all along. Ukihamisha utenda kazi wa bandari hapa, hizi container ambazo zinakuja kutolewa hapa, The clearing and forwarding, the transporters, the warehousing, watu ambayo mahamali, the hospitality industry suffers hasara ambaye haijawahi kuonekana. So we said it that please don't move port operations from Mombasa. Lakini wakasema kwamba wao hatuwezi hamisha bandari, bahari haiwezi hamishwa. But ukweli sasa unaonekana kwamba utenda kazi umeanza kwenda to another place, and that is a struggle. And nobody can tell me to keep quiet about that, really.
Na pia kuna masuala sasa, tuje katika serikali yako ya kaunti ambayo labda unapania nini kuweza kuwekeza kama kwa masuala ya elimu. Tunaona wakati mwingine pwani inaonekana kwamba tunakaa nyuma kidogo kwenye masuala ya elimu.
Well, that is a perception. Me, I can tell you there's progress. Ukiangalia pale tulikuwa 5 years ago, 7 years ago, there's tremendous progress. Sisi kama county here ya Mombasa, Tumeweza kupeleka shule watu wengi. We have spent for the last fiscal year 200 million shillings kusupport watoto wetu kwenda kusoma. This year we are sending, in fact this fiscal year, hata sio ile ya mwaka jana 2017, tunapeleka scholarship 100 students, and we have identified wale watu ambaye wanalipiwa from form 1 until completion of university kutoka familia za maskini, and wanapata msaada namna gani mpaka kumaliza elimu yao. We have sent in partnership with the international friends and donors quite a number of students for scholarship programs in China, in Turkey, and now we are negotiating with other countries, Germany, to see how they can support us kupeleka watoto wapate mafunzo nchi ya nje hii, nje ya nchi hii, ili waweze kuboresha maisha yao. And we have, I think, legislated around how we can improve the standards of education. Tuko na elimu corporation in the county as a subsidiary ya county government. Tuko na elimu fund ambaye tumeiunda in that waweze not only to raise resources from the county but also from Kenyans of goodwill and international friends, tuweze kusomesha watu.
Kumekuwa pia na changamoto za hapa na pale kwa sababu ya shughuli labda ya fedha hazitoshi na masuala kama vile kuweza kusafisha mji, labda wakazi wa kaunti ya Mombasa watarajie nini kwamba katika utekelezaji wa majukumu?
First of all, ukitaka mji ung'are, there's three important factors we must understand. One is mindset ya watu, because taka haijitupi, taka haijibwagi, taka inabwaga na wananchi. We need cooperation ya mwananchi. Two, we need adequate resources. We have done a study. Ukihitaji kusafisha Mombasa iwe safi sana, we must spend 2.5 billion shillings every year ndio tuweze ing'arishe kwa hali ambayo inastahili. Three, Mombasa residents do not pay for garbage collection. They don't. There is nowhere somebody can say wanalipa for garbage collection or waste management. This is a conversation we're going to have. Huduma ambaye haina malipo ni ngumu. So tuongee namna gani tutasaidiana. So where you manage your waste, you pay something small so that we can mobilize resources. Because if, for example, we spend 2.5 billion on from our allocation, whereas last year we got 5.6 billion, that's about 50% of allocation in one sector alone. It doesn't make sense. So we will engage the people. We have started already talking to the people. Tunataka to introduce a small fee so that the county will be able to pick garbage from your house or from every household and dump it at the right place and manage the dump site so that there is efficiency in the system. Lakini kama hakuna rasilimali, it will always be a challenge. The other conversation I'm going to have with the people of Mombasa is that right now they are paying for the service, but to the wrong people. Takataka inabebwa na machokora kwa manyumba. And each household, you realize they're paying maybe 1,000, 1,000, 1,500. But if you tell them, pay the county 500 shillings, and then we come to your doorstep and collect the garbage, it becomes a problem. That is where you see civil society coming in, oh, pesa zachukuliwa. You see political wannabes, losers, watu ambaye tulianguka nao kwa kura, wanakuwa na mdomo, they find that as an opportunity for political mileage. Misguiding, always misguiding the people. The cleanest cities of the world, you pick whichever city, Singapore, ukienda ukiangalia huko utakuta that service is essential service and it's paid for by the people.
Pia katika taifa hili tunakula siasa, tunalala na siasa, alafu pia kuna wakati mwingine kwamba watu wanaangalia siasa za mwaka 2022. Wewe sijui umejipanga vipi, maanake ndio sasa uko katika muhula wako wa pili.
Well, kuna hii mzungumzo ya the current discussion that cannot be ignored, and it has a direct link in what happens in 2022. So we will not shy away from these discussions on electoral reforms or electoral justice, because that really is an important point going forward, so that we have a level playing field when it comes to another election. Tuwe na usawa katika kiwanja cha kisiasa.
Mwisho kabisa ni kupe fursa uweze kuongea na Wakenya kupitia hii kamera, waambie Merry Christmas na Happy New Year ukita.
Nataka niwaambie Wakenya wawe na happy holidays na wafurahie mwaka huu na niwatakie mema kwa mwaka ujao. Kwa wale ndugu zangu ambaye wanaishi na ulemavu pia nataka niwaambie
Aha, asante sana.
nimejifunza.
Na shukran sana.
Asante. Haya.
Haya, safi, shukran. Naam, amekuwa ni gavana wa kaunti hii ya Mombasa akizungumza nasi kuhusiana na masuala ya mwaka 2017. Yapo mengi tu ambayo amesema yako nayo katika mwaka 2018. Hivyo basi nikomee hapo. Mimi ni Francis Mtalaki, shukran za dhati. Hii ni KTN News.